Kiza nikwambie, yani hayo yote ni masuala ya ratiba ambayo bodi ya ligi wanatambua. Sio kama hawafahamu. Yaani bodi ya ligi wanatambua kila kitu kinachotokea na wamekipanga kwa makusudi wakijua kabisa hapa hatutaki Yanga Afrika achukue matokeo. Ngoja nikwambie mwanangu. Mimi kinachotutafuna Yanga Afrika, mimi ndo nakwambia ukweli sasa. Sawa?
Ndio.
Yanga Afrika tofauti yetu sisi na Simba. Sawa? Simba kati anachukua mara 4 mfululizo. Hakuidominate ligi kiasi hichi. Simba kati anachukua mara 4 mfululizo, Ngawa Hisani mara kachukua Yanga, sijui CRDB kachukua sijui Azam, sijui nani, sijui umenielewa?
Ndio.
Yeye anasimama na ligi. Kwa kile kilikuwa kiwapi watu kwamba ile pressure wanaona kwamba mbona vikombe vingine watu wanachukua. Lakini Yanga amefanya total dominance katika misimu hii minne. Iko kitu sio TFF, sio bodi ya ligi, sio Simba. Hawakitaki, hawakipendi, hawako tayari kukiona. Sasa hii total dominance tulioifanya Yanga Afrika ndio inayotutesa. Sisi tunateswa na total dominance tulioifanya. Isaya, mimi naumia bwana.
Sasa bodi ya ligi hapo wananani hawapendi nini sasa kutoka kwenu?
Hawapendi kuona sisi tunaweka utawala huu. Yaani wanaumia, siku na viongozi pale wana usimba. Mimi nakwambia ukweli bwana. Sisi tunasafiri, kuna watu wanasema sisi tunalipwa. Mimi nalipwa na nani? Mimi nimekuja wapi hapa Arusha? Hata loji sijalipa kule. Hapa inabidi nikalipe loji, bado nitoke nenda Dodoma. Sio, unanielewa? Haya yote gharama zangu mwenyewe, hakuna mtu ananihudumia mimi. Lakini ukija uwanjani mambo ndio kama haya.
Lakini Baraka, kiufundi pia watu wanaona kunaweza kuwa kuna shida.
Hakuna cha ufundi. Nikikupa wewe kofia Pedro Gonçalves, mama yangu utoboi mechi katika mechi 5 unapoteza 4.
Kwa hiyo kiufundi hakuna shida.
Hakuna shida yote mama yangu, nakuwa pia hakuna shida. Niambie kwani nakupa kitu kingine.
Ndio.
Yanga Afrika depo iko majeruhi. Pacome tunamlazimisha tu. Lakini Pacome hayuko fit. Sawa.
Mfano tuanze mechi ya Azam, walikuwepo lakini mlifanya on target moja. Kiufundi hiyo na ukilinganisha na Yanga zile za nyuma ni tofauti.
Tunarudi hapo hapo. Katika siku 15 Yanga nimecheza na Azam, nimecheza na Simba, nimecheza na Singida, nimecheza na Azam. Maana yake nini? Nimecheza na top 3 yote ndani ya siku 15. Na hapo akiingia Prison yupo ndani, na sijui Dodoma, sijui na kuna kitimu kiliingia nikacheza nacho. Nani kaweza kufanya hivyo? Sijui umeelewa? Kwa sisi tumeanza kuumizwa muda mrefu.
Unajivunia na wote hawajakufunga. Unajivunia na wote hawajakufunga.
Hawawezi kunifunga, sio kama hawataki kuifunga Yanga, wanatamani leo kesho. Yaani ya matokeo yenyewe yanawauma. Wanatamani kuona Yanga anafungwa, lakini Yanga unamfungaje? Sisi tuna quality player. Si umeelewa? Sisi tuna wachezaji wenye madaraja makubwa kwa zidi wao. Ndio maana unaona kabisa sawa, wanazidiwa, wanachoka, wana fatigue ya kutosha, lakini watu wanakubaliana bwana, mechi hatupotezi. Diarra anafanya save pale. Wangekuwa makipa pale.